Ni kwamba hali ya simanzi ilitanda katika uwanja wa Gacharage, eneo bunge la Kandara, wakati wa ibada ya ukumbusho ya watu 14 wa familia moja waliofariki dunia kwenye ajali mbaya ya barabarani iliyotokea eneo la Kariandusi, barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Wawakilishi wa mashirika ya usalama barabarani walitumia fursa hiyo kuhimiza madereva kwa uangalifu barabarani, kuepuka mwendo wa kasi kupita kiasi na kutii sheria za usalama, hususan kuepuka kuyapita magari katika maeneo yaliyopigwa marufuku. Familia imepanga kuanza mazishi ya wapendwa wao kuanza Jumatatu wiki ijayo.
Kana tiguo?
Ithuĩ no twage gũkũ.
Wakati hiyo ajali ilitokea, tulituma watu wetu pale, na sisi si maoni, audit yetu inatuonyesha vizuri eti kwamba ile gari ilivyokuwa inaenda kama ile Prado, yule driver wa Prado angekuwa ni mtu ana haki sasa na anastahili mahali yuko, ajue kwa hakika ndiye ameua hawa watu wote. Sawa, kisheria kama mtu ana overtake, anakuovertake umunyime njia, hakuna sheria ya kushtakiwa. Lakini wakati unafunzwa mambo ya driver, tunaambiwa kuwa careful, angalia usisababishe maafa. Huyu driver alisababisha hayo maafa, manake wakati hii matatu ilimuovertake, yeye alikuwa anaona lori na aliona hii gari inamuovertake, lakini yeye akakanyanga mafuta. Kwa hivyo muuaji kwa hii ajali, hawa watu wote wamekufa. Mimi nasema ni driver wa Prado, kwa sababu hakukubali kupatia huyu mtu nafasi. Second, huyu driver, na tumejaribu kufuata, manake tunajua wale watu wamepewa license miaka 6 ambayo imepita. Nimesema haya maneno na imeleta a lot of controversial. Tunasema hizo license zote ziwe cancelled, manake tunajua 6 years time zile license zimepeanwa, zimekuwa zikipeanwa na njia ya magendo, na hata wananchi wenyewe wanajua. Leo ukitaka driving license ukilipa 6,000 license inaletwa kwa nyumba. Hiyo ingine, wakubwa wetu ama wale watu wako parliament waache kushinda wakizungumza mambo ya condolences wakati wamekufa. Sheria iko na iliandika vizuri na tukasikizana. Nilikuwa kwa hiyo yote hiyo mambo yote tukizungumza na tukasema gari ya 14 seater iondolewe barabarani, manake haistahili kubeba mwananchi. Hizi gari zinatengenezewa Japan, lakini wa Japan wenyewe hawawezi kubali hata wafanyikazi wabebwe na gari ya 14 seater, manake gari ya 14 seater, hii gari ijatengenezwa kubeba binadamu, mbali imetengenezwa kubeba mizigo. Na hii ni kitu tulijadili ikaenda pale mpaka parliament. Wenye hawa magari wakakuja wakatuambia, tafadhali ruhusuni, mruhusu hizi gari zi phase out polepole, kama zile zilikuwa face me vile zilivyoondoka, na tukaruhusu. Lakini saa hii tunaona haya magari bado yanazidi kuwa registered. Ukiona sasa tuko na KC ambaye iliua watu, ambaye haingekuwa barabarani kama sheria ingekuwa imefuatwa. Tunasema na ninarudia, gari ya 14 seater iondolewe barabarani.
Na